Mtazamaji wa Supa TV, bado tupo uwanja hapa wa Benjamin William Mkapa. Kushoto kwangu hapa niko na MZEE wa UTOPOLO ambaye anaonekana ana shamra shamra kuelekea mchezo huu wa leo. MZEE wa UTOPOLO, mambo vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Umekonda bwana, wiki moja tu ligi imesimama lakini mwili umepungua.
Yaani mwanangu, yaani maneno unaoongea ndugu yangu umejuaje wewe?
Nakuona.
Unajua bana sio wengine bana Yanga ikiwaga imesimama icheze. Tunakosaga yani kitu fulani mwilini sasa na mtoto ikapita wiki zima ndani ya nyumba ukapika ubwabwa. Yani unakuwa unamkondesha ndani ya nafsi. Kwa hiyo unakuta Yanga sisi ila kuna tuko tofauti ujue. Kuna mashabiki wengine upande wa pili au hata yule ambaye sio shabiki akionaga ligi imesimama anaona hata afadhali ligi ilivyosimama tena natamani hata ligi aseme bwana ligi ndio imeisha, labda kuna corona kama kipindi kile. Kwa hiyo ligi hakuna, yani wanafurahi. Lakini kwa watu ambao sisi wenye kujiamini na kikosi bora, yani sisi tu ndani ya siku mbili tu, yani mimi tayari nishakonda. Yani mimi Yanga nisipoiona nakondaga ndani ya siku mbili tu. Napendaga kila siku yawe mamechi tu mamechi. Yani sisi hatuko bwana kesho mechi, kesho kutwa mechi, kesho kutwa mechi. Yani kwetu burudani tena mimi ningenenepa ningekuwa bonge. Lakini unavyoniletea wiki mbili hamna mechi, tupo nyumbani, kwa kweli tunakonda ndani ya nafsi, tunakosa vitu fulani hivi kutoka ndani ya nafsi zetu kiusema ukweli. Yani tunapenda
Mchezo wa leo unauzungumzia vipi MZEE wa UTOPOLO? Ni mchezo mgumu, Ruvu Shooting anatoaga challenge ya kutosha kwa Yanga.
Bwana hatofurukuta ndugu yangu kwa jinsi nilivyomwangalia alivyocheza na kitimu gani hichi, amekuja kucheza na nani, alicheza si na KMC si na nani na Coastal Union. Mimi nimekwambia kule mimi naona kaenda kujifurahisha. Kwanza aelewe kabisa siku ya leo mechi hii tunakuja kufanya kama warm up. Unajua sisi tuna mechi michuano yenye hela bwana. Kama unaona mpira peke yake tu unauzwa milioni 1. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mpira mwenyewe wa CAF kama unauzwa milioni 1. Je, kombe lenyewe linauzwa bei gani? Unaona bwana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba siku ya leo mimi nakuja kufanya warm up na Ruvu Shooting. Kwa hiyo siku ya leo Ruvu Shooting yani nimemkosa kosa, nimemlakachua goli 3. Yani atake asitake lazima afe goli 3. Na ni kwa nini nampiga goli 3? Kwanza siku ya leo nakuja kuchukua pointi 3 muhimu na goli 3 muhimu. Kwanza nataka nimtoe Simbilisi ambaye ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo, ananichafulia sofa mimi, amekaa pale juu kwanza pale sio hazi yake. Kwa hiyo kaongoza kutoka jana saa 3 mpaka siku ya leo kama mida saa 3 na hii atakuwa amerudi tena kwenye kisturi chake kile kile. Kwa hiyo ile nafasi nataka niikamate mimi. Kwa nini nang'ang'ana siku ya leo mpaka nataka nimgaragaze huyu Ruvu Shooting atoke? Nataka kwa sababu najua nikicheza siku ya leo nikimgaragaza huyu Ruvu Shooting nikikamata pale juu, najua kwenye ligi kuu hakutakuwa kuna mechi yoyote. Na hisi mimi hapa sasa namsubiria yule Mwarabu nije nimgaragaze siku ya Jumamosi. Baada ya hapo nitakuwa namfuata nyumbani kwake kwenda kumgudulia mbali kule. Kipindi hicho sasa tukitoka kule bado naongoza ligi mimi. Kwa sababu kipindi hicho nakuwa bado naongoza ligi. Sasa tunakwenda kwenye mechi ya tarehe 23 nikiwa bado mimi naongoza ligi nikiwa dereva. Kwa sasa mechi hiyo tunakwenda kwa kutambishana ili nataka aje kichwa kichwa. Nataka wakati mimi naongoza ligi yeye atakuja kichwa kichwa, anataka nifunge kwenye mechi ya tarehe 23 ila niporomoshe pale juu. Kipindi hicho na mimi nakuja tarehe 23 nataka nimpige, maana nikishinda leo nitakuwa naongoza ligi kwa pointi ya goli 1 bila kukosea. Unaona? Kwa hiyo nikimpiga na tarehe 23 nataka nimpige tarehe 23 ili niongoze kwa pointi 3. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba siku ya leo afe Munu, afe Masai, afe Mangati, agenda Bwile, afe Munu. Leo Ruvu Shooting lazima afe ili nikamate usukani kuwa dereva ili hao wote niwaongoze mpaka tarehe 23 ndio naongoza mimi tu.
Mchezo wa tarehe 8 siku ya Jumamosi, Yanga anamkaribisha Al Hilal ambaye siku ya jana alicheza mechi ya kirafiki na TP Mazembe lakini bado alikalia kutikavu. Unaozungumzia mchezo huu kwa asilimia hipi? Maana mmekuja na slogan ya kuwa iwe jua iwe mvua, hapa hatoki mtu. Mchezo huu unaozungumzia vipi MZEE wa UTOPOLO?
Kwanza ukiangalia ni jinsi gani, ukiangalia focus niliokuja nao kwenye ligi kuu na klabu bingwa, unaona ni jinsi gani kwamba kwenye ligi kuu nimekuja kwenye klabu bingwa nimekwenda na kasi ajabu ya 4G. Kwa hiyo ukiangalia hata mechi ya kwanza, ndani ya mechi yangu moja tu nimepiga goli zangu 6 na mipira miwili ya kafu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba jinsi nilivyo mguu nilioingia nao kwenye michuano ile ya kafu, unaona kama ni mvua, hiyo inaitwa ni mvua ya El Nino, yani ikinyesha hapo mtaani mnatafutana, wala mabondeni wanaambia ameni, hadi wale wako hapo kwenye tambalale wanaambiwa ameni. Kwa mechi ya tarehe 8 sina hata pressure kwa sababu hao wanaomsifia wanampa bichwa kwamba Mwarabu si yuko vizuri, si Ibenge yuko vizuri, kwa sababu nimeangalia mechi aliocheza na wale nani wale. Amecheza na wale nani wale na Sante Joseph. Jamani, mechi ya kwanza Mwarabu kapelekwa anaambia mpaka ulimi unaburuta chini, kafa 2-1 pale. Wameenda kwenye mechi ya marejeano kule kule Warabuni nyumbani kwake mpaka dakika 80.
Mwarabu ulimi umemtoka huu, ndio inakuja kupatikana penalti mchongo. Tena hiyo penalti mchongo ikupatikana hivi hivi. Filigisu wamewasha moto uwanjani. Yaani kama ni sheria ilikuwa imetungwa vizuri kwamba atakayewasha moto uwanjani meya point anyang'anywe na afungiwe kama alivyofanywa Simbilisa alivyowashaga moto si na nani kule. Sio alivyopiga mifaini ni ya kafu yote akarudisha kule kule. Kwa hata wale Waarabu walikuwa wanastahili adhabu, lakini kwa sababu amemwacha na tumewaangalia, kumbe kuwasha moto uwanjani inaruhusiwa. Kwa na sisi sasa tunarudi huku mechi ya kwetu, tunaomba jamani, mechi tunataka tumalize hapa hapa. Tumewaona kule kwao jinsi wale mashabiki walivyokuwa na vurugu, wakishaona tunawapelekea pila moto, pila kukera, wana design ya kuja na mashabiki tofauti na wanawasha moto uwanjani, mashabiki wanashindwa kuonana, wachezaji wanashindwa kuonana, mpaka anasababisha penalti mchongo. Unaona bana? Kwa sasa tunaomba hata huku mambo ya kuwakumbatia Waarabu tuachane nao, tunaomba watu waachie baina ya Yanga, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa wale Waarabu. Najua mashabiki wa Waarabu si wengine, ni mashabiki wa Wasimbilisi.
Mzee wa Utopolo, tutakutafuta baada ya dakika 90 utuambie mwenyewe mustakabali wa Yanga kuanzia kwanza kwenye NBC Premier League mpaka tarehe 23 na pamoja na mchezo wa tarehe 8.
Kwa
Nikushukuru sana.
Bana, stakabadhi ni kwamba kwenye ligi kuu tunataka chukue ndoo, kwenye klabu bingwa tunataka chukue ndoo. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi kila kona siachi kitu ndugu yangu. Bwana, kama uamini tukutane tarehe 8 wale Mwarabu na mgaragaza hapa.
Asante sana.
Bwana, poa poa.